By the way, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV, behind the camera yupo Chopole. Leo tupo nyumbani kwake Mbuzi la Kibembe, huyo ni Nyago. Tupo Makere na siku ya leo nini tumekuja kupokea mzigo. Hizi ni bana ambazo zina picha za washikaji. Kitaumana tarehe 9. Usikubali kuhadisiwa. Alafu nikwambie kitu kimoja, tarehe 9 kuna party hii moja, epuka matapeli. Njoo tuvaibike sote tarehe 9 pale kwa Do Doli Kinyumba, au sio? Pale diwani ni tutavaibika na Alobo Vibes TV, lakini pia kutakuwa na shughuli ya mwanetu ambaye ni Nyago anaenda kufunga ndoa na shemeji yetu ambaye ni Dogo Zuu. Lakini ukiachilia mbali hilo, kuna Kirui Fest EP itaenda kuzinduliwa tarehe 9 hiyo hiyo, au sio? Ndio maana kwambiaje, usiplani kukosa. Hebu chukua ndoa, ongeza Kirui Fest EP, ongeza matikiti kudondoka, matikiti kudondokeana. Kipi ambacho utakipata tarehe 9 hiyo? Kwa hiyo usiplani kukosa. Kamka kula kaka mtu hivi kupitia Alobo Vibes TV. Leo tunaishi na washikaji hapa nini, wamekuja kupokea mzigo wao. Nipo na Chaupole, lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibes TV. Chaupole pia yupo kwenye mitandao hiyo kupitia jina hilo hilo la Chaupole, lakini pia nami napatikana huko huko kupitia majina hayo hayo. Tunaendelea kuvaibika, usiplani kukosa tarehe 9, maana ni siku ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Tulifanya historia mwezi wa 6 tarehe 30, lakini pia tarehe 9 za mwezi wa 3 2024 tunaenda kufanya historia nyingine. Ungana nasi mwanzo mwenga.
Hoa. Niliwaambia mzigo umefika.
Aha. Okay.
Hapa ni bango lako ndo limefika hapa. Inatakiwa sasa wewe.
Waangalie watazamaji ambao wanatuwatch.
Yaani hapa limefika bango lake. Mtoto nimemweka kwenye bango. Mnajua bei ya bango. Kumweka mtu kwenye bango sio rahisi. Amini mtoto, subirieni. Mnanijua.
Leo kawekwa kwenye bango. Lakini shemeji zetu wa before hawakuwahi kushirikishwa kwenye mabango kama hivi. Why yeye?
Blaza, hii ni ndoa blaza.
Ndoa.
Huyu ndo mke wangu wa kwanza kwenye ndoa. Sasa mbona unaniharibia?
Wale wengine
Watafute mambo yao kibembebembe.
Tulichukua chukua.
mlifanyeje?
Tulichukua chukua.
Kwa mkopo.
Sio hata kwa mkopo, afadhali hata mikopo.
Right.
Ilikuwa michezo fulani hivi.
Michezo fulani.
Sasa hivi tunaoa.
Lakini tutarajie one day itakuja ku happen kwa upande wao pia.
Upande ishapita.
Waombe Mungu anaweza
Sema
Waombe Mungu.
kutokea.
warudi tena na vipindi havirudi.
Havirudi.
Ikishapita imepita.
Mambo yajirudie. Kukosea mara moja imeisha.
Sema ujue huyu jamaa kapenda sana. Unajua mpaka mtu anaamua kumtengenezea mtu bango yani. So kitu cha kawaida. Mabinti yani kwa dunia ya Wabembe hicho kitu hakijawahi kufanyika, kumfanyia binti bango haijawahi kufanyika.
Okay.
Yani imekuwa wa kwanza kufanyiwa bango kwenye dunia ya Wabembe amekuwa Zuu.
Amekuwa Zuu.
Amini.
Na akitaka kulipiza wafanye.
Wakitaka kulipiza wale wao
Wakitaka
Wafanye na
wapili, lakini
akina nani?
wao wa pili wengine sasa.
wengine wawatengenezee wapenzi wao bango, kwani sisi tu?
Alright.
Wapendeni wapenzi wenu bwana.
Wale wapendwa.
Lakini bobo unaongea kama ndoa ni ya kwako, sielewi iko.
Ndoa ya brother kaka.
Unaonaje mimi na si mdogo wangu?
Shemeji.
Upande wako nao tutegemee one day utakuja kufanya kitu kikubwa kama hichi.
Mimi nitakuwa zaidi ya hichi.
Utakuwa zaidi ya hichi. Au sio?
Maana sisi hatutofanya bango, tunaleta tena update nyingine.
Right.
Tunajua sisi.
Mpaka tubuni tena.
Mpaka tubuni tunajua tunaleta nini.
By the way, niongee na mke mwenyewe mtarajiwa, mambo.
Poa.
Amini huyo
Uko poa?
Niko poa.
atakuja kupata pressure.
Mishe ziko poa lakini harakati zile zile.
Yeah. Nashukuru Mungu.
Hongera bwana kwa hatua ambayo umeifikia.
Huyo mpaka dada yake anamuonea wivu.
Asante.
Dada yake anafanyaje?
Dada yake wa mbele yake anamuonea wivu.
Anamwonea huyu.
Eti mdogo wangu mbona kafanyiwa vitu vingi na mimi sijafanyiwa.
Okay.
Bado msikasirike sana. Si mnajua mwanenu nikipenda nimependa. Wajue tu hilo. Amini watakuja.
By the way, wewe umejisikiaje leo hii? Nini mzigo kama huu, bana kama zote umechapishwa kwenye mabango, unajisikiaje?
Kwanza sijaamini.
Right.
Yeah, sijaamini hichi kitu ambacho kimetokea leo.
Ngoja aoneshwe. Hujaamini, ngoja tukuoneshe.
Okay.
Yes.
Subiri uonyeshwe
Right.
Umesema hujaamini.
bango mtoto mzuri.
Lakini tukiongelea issue ya comment, kuna baadhi ya watu ambao wana comment kwa hapo hamna ndoa bwana, in promotion ipi tu na nini na nini. Unaona lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Mimi ningeomba tu watu ambao wana comment hivi wasubiri tarehe 9 tu.
Yes, aamini.
Right.
Kizani tarehe 9 ndio siku ambayo majibu kamili ndio kila mtu atajionea.
Okay.
Wanaosema kwamba ni oh my god.
Wow.
Yes, aamini.
Wanaosema kwamba ni uongo, nikizani tarehe 9 ndio utawapa majibu tosha, ndio wataamini kuwa ni uongo au ni ukweli.
Okay.
Yes.
Tarehe 9 kitaumana.
Kitu maana.
Lakini pia ulihusishwa kwenye mahusiano na Iza Shine. Alilia kwenye mic za Alobo Vibes TV akadai kuwa Nyago amemlilia, amemchukulia mzigo wake nini 1 2 3. Okay, mzigo kama huo hapo.
Mtoto mzuri.
Mtoto wenu huyo hapa.
Ewa ne.
Oa, mtoto wenu huyo hapa.
Mwanamke wa kwanza kufanywa
Oa, dada yake, mama yake, baba yake.
dunia yetu.
Kama uliwahi kuolewa na baba yako, Na akafanya hivi.
Uliwahi kuwekewa bango? Mtoto mdogo kawekewa bango.
Niambie. Huyo hapo.
Hebu ona. Mtoto mdogo kawekewa bango.
Right?
Wewe umeolewa, umezaa
Kama unavyopata kuona nini mabango kama yote, yupo Bobo, yupo Nyago, lakini pia yupo bimdada mwenyewe ambaye ndoa yake itafanyika tarehe 9 za mwezi wa 3 2024, au sio?
wekewa
Vibe kama lote.
ni mtoto
Aha, harakati ndo kama hivi nini, maendeleo ndo kama hivyo unavyopata kuona. Tupo site, tumekuja kupokea mzigo Makere. Yes.
Fanya mtengenezee mpenzi wako bango.
Okay, by the way, tuongelee kwanza gharama ambazo umetoa pesa yako, ni shilingi ngapi umegharamia bango?
Unaona? Au wewe unawaza usaliti mbele.
Nimeona bango tatu hapa.
Unajua Wabembe ukiwaambia gharama waamini. Bora tuwaache tu. Wao wanapiga hesabu zao wenyewe, kama watatafuta wapi wakatafute wenyewe.
Okay.
Sisi hatutoa hapa gharama. Gharama tuwapi?
Waingia kwenye biashara ndo atajua gharama.
Waingia kwenye biashara.
Waingie kwenye biashara.
Hii ni biashara ndoa. Hii ni biashara.
Kutengenezesha hii nini ndo ataelewa sasa. Wewe unafikiri si biashara hii? Kwani tumeleta bure hii?
Hii haijaletwa bure babu.
Mwanangu mtoto mdogo kama wewe hajaeneza hata miaka
Bana nyingine nimeiona hapo hamjaifungua. Hii hapa. Tuione hii.
ni nyingi. Hii hapa ni hii ndo wababe wao.
Hii sasa ni EP. Hii sasa ndo akili kabisa.
Right.
Kama wewe ni msanii hujawahi kutoka kwenye bango.
Wewe ni msanii umeimba sana sawa.
Umeimba sana lakini kutoka kwenye bango ni kasheshe.
Ushawahi kukaa kwenye bango?
Je, washawahi kukaa kwenye bango au nembo lao lishawahi kukaa hapa? Kwa wasanii na wenyewe wawe na vitu vya kujifunza.
Kwa mtaa.
Poa.
Jifunzeni kukaa kwenye bango jamani, tusiwe tunakaa tu kwenye ma status.
Wawe na vitu vya kujifunza. Ijapo
Okay.
Sawa? Bango na zenyewe zinafaa.
zinaongea. Na wale wasanii ambao walitoka Kirui wasio najutia jamani.
Sio mnajutia hivi
Waliotoka Kirui.
Waliotoka Kirui.
Umeona kumebaki mtu nne hapo.
Right. Na umenitangulia by the way, hapo wamebaki watu wanne na naijua Kirui na wasanii zaidi ya wanne. Hii ikoje?
haina, hawa ndio
Tupe ufafanuzi kidogo kupitia Alobo Vibes TV.
Hii ndio familia, ukiona wengine hapo usidanganywe.
bango basi ujue
Hao familia imeisha hiyo.
Feko hajafanya hata mwezi.
Familia imeisha hiyo blaza.
Feko hajafanya hata mwezi.
Wengine. Familia imeisha hii blaza.
Why?
Mimi sifanyi kazi na washamba blaza. Ukiwa mshamba nakukataa. Elewa nini unafanya.
Janja Nesto naye vipi?
Unaweza kawa pesa lakini uelewe wewe ni pesa. Kwa kama uelewe sisi tunakuacha blaza.
sasa
Mimi nafanya biashara na watu wenye pesa.
hivi mnajua mpaka kuna TV na bango hivi, TV zingine mshawahi
Kama
Lakini pia kuna baadhi ya watu sawa ambao wanaongelea kuwa hii ndoa ni ndoa fake, sawa. By the way, kitu ambacho mnakifanya ni kupromote EP ambayo mnaenda kuizindua tarehe 9 za mwezi wa 3 2024. Hii ikoje?
tunakaa sana mbele
kikubwa unajua nini? Kikubwa ni nini? Unajua mimi niliandaa ndoa yangu.
mpaka TV zingine zina bango sawa.
Okay.
Wadogo zangu wakaniambia kwamba bana hapo inaendana tuweke na EP yetu mo ndani ili tupate hata promotion kupitia nyewe. Lakini mimi nilikuwa nimekataa, lakini hawa ni familia lazima niwakubalie. Lakini kikubwa nitakachokitaka ni kwamba mimi naandaa tukio, matukio yangu mimi naandaa. Naandaa kwa sababu wasanii wangu sasa hivi nataka nilenge kidunia.
Right.
Kuna wasanii wenu niliwaona wameingia camp. Sasa mimi nataka sasa wao wamefeli, mimi ndo naanza sasa kulenga duniani. Ndio watanijua.
Bwana.
Umeanza kulenga. Lakini pia tuongelee issue ya wasanii ambao wanadai kuwa wewe ni mtu ambaye una tabia ya kuwatumia watu na kuwaacha. Mimi kitu ambacho kinanishangaza, Feko hajamaliza mwezi yupo kwenye lebo yako. Hii ikoje na kwa nini ameondoka?
Ndio maana nilivyokuambia kwamba mimi sifanyi kazi na mshamba. Yaani kama unajielewi wewe ni hela alafu hutaki kutumika kama hela. Tunakuacha ubaki na uhela wako kwenye moyo wako. Lakini kikubwa nikwambie kwamba kwa nini niwatumie watu afu na waache? Yaani watu wenyewe ndio hawataki kutumiwa. Kwa sababu unaweza ukawa unatumika na unamsaidia yule mtu ambaye anakutumia. Lakini ndugu zetu hawako hivyo. Kwa hiyo Feko kuna vitu tumepishana tu hapa, yaani vidogo sana. Na mimi mtu kipishana mimi kidogo tu bro unatoka.
Okay.
Yes.
Haji Manara alikaa kwenye mahusiano na Zailisa kitu cha mwezi kuelekea kwenye miezi miwili, na walikuwa wapo kwenye mchaka mchaka kama ulivyo na Dogo Zuu. Leo hii mnatangaza jambo lenu nini, engagement kama zote, lakini kwenye exclusive interview aliwahi kukataa kuwa toka walivyoanzisha mahusiano hakuwahi kushare kitanda siku hata moja na Zailisa. Alikuwa anasubiri siku ile ambayo atafunga ndoa. Vipi upande wako?
Mimi nimekaa
Mimi nilisikia uliishi Makere na mtoto wa mtu, uliishi naye.
yaani Makere anaishi yeye, nimemwamini kwa sababu asio naonana na watu. Mimi siishi Makere brother.
Right?
Yaani mimi naishiishi tu.
Okay.
Kwa hiyo hata wake zangu hawanioni na yeye anioni. Kwa hiyo ikifika usiku mimi natafuta sehemu nyingine ya kulala.
Okay.
Nasubiria siku ya ndoa brother.
Serious kabisa siku hizi hauja.
Namheshimu. Sijafanya hivyo hayo mambo. Bora nifanye kwa mtu mwingine sio kwake. Namheshimu brother.
Poa. Tumalizie comment za familia, sawa? Tunaelewa sote ni watoto, tumezaliwa, tuna wazazi. Na ukija kuangalia tayari wewe ni mtu ambaye una familia kubwa, una wake zako wawili, una mzazi wako mmoja ambaye umezaa naye, sawa? By the way, jamii ambayo imekuzunguka haina comment yoyote nini? Why tu Zuu namfanyia yote haya wakati hao wote ambao walikuwa nao kwenye mahusiano kwa kuwafanyia?
Kikubwa unajua nini, Zuu amenikuta nishakuwa na pesa. Nimejipata kiufupi. Na Zuu mwenyewe ni pesa.
Sasa kama pesa tumekutana pale, kuna pesa na pesa, lazima tufanye matukio. Na Zuu ni star, na wale wengine wale sawa wenyewe alikuwa mastar, lakini walinikuta bado kipato hakijawa kama Zuu. Mbona hata Shani nilimfanyia makubwa.
Okay.
Shani nilimtoa hapa nikampeleka Kigoma.
Sio kama haya.
Ngoja nikuelekeze, Shani nilimtoa hapa nikampeleka Kigoma.
Hatukumwona kwenye bana kama hivi.
Nilimfanyia Shani shopping ya milioni. Shani mimi nilimuoa ajaja na nguo kwao. Mimi nikafanya vitu vyote nikavinunua mimi mwenyewe.
Okay.
Unaona brother karudi kambini anawaka. Kwa msije nikasema kwamba kwa Zuu ndo nafanya. Kwanza kwa Zuu sema nafanya makubwa kwa sababu haya kwa Wabembe haya. Nafanya makubwa ambayo Wabembe walikuwa hawazoei kama mimi naweza kufanya hivi, alafu nimefanya tena na ndoa. Ndio kitu tofauti. Lakini wote nawafanyaga kwa wakati wao.
Okay.
Yes, kikubwa tu nawapenda wote. Ndio kikubwa. Lakini familia kwenye kujaji kwamba kwa nini iwe kwa Zuu. Waache familia ijaji kwa sababu familia hata mimi niongee nini watachukua tu mimi ni utoto, lakini nishakuwa mtu mzima. Lazima nifanye kitu ambacho moyo unapenda. Kwa moyo ukipenda kitu huwezi ukanikataza brother. Kama hela ipo. Imagine mtu ambaye ana hela anaweza kufanya hivi brother. Yeah.
Na tuongelee issue ya tumeona wasanii wengi wakiwa wanafunga ndoa, wanaingia kwenye mahusiano wao kwa wao, na maanisha wasanii kwa wasanii, lakini imekuwa ni ngumu sana kudumu kwenye ndoa zao kutokana na pale unapomuoa mtoto wa mtu unaanza kumwekea sheria, bwana mimi sitaki ufanye hiki, sitaki ufanye hiki. By the way, ndoa yenu ninyi tuione wapi baada ya miaka miwili?
Itakuwa pambe brother. Mimi naamini kwamba
Miaka miwili itatoboa.
itatoboa kwa sababu mfano ni Shani na miaka zaidi ya miwili sasa hivi na Shani. Sasa kama niliwahi kudumu na Shani na alikuwa msanii, Shani alikuwa na nguvu kuliko hata anayo Zuu sasa hivi. Shani alikuwa mwanamke wa kwanza kufanya makubwa hapa kwetu na watu wengine wakapokea kwa ukubwa. Kwa hiyo na sasa hivi mpaka niko naye. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba
Lakini upande wa sanaa ni kama ume
Shani bado, yani Shani waga
yupo sawa, yupo kwenye industry, lakini ni kama ume mute kwa namna moja ama nyingine.
kwenye kumute Shani, kwa nini ni mute? Shani kuna baadhi ya vitu inatakiwa ni mute kwa sababu gani? Ni mzazi sasa hivi. Sasa uwezo ukaja kumchukua Shani sasa hivi mweke kwenye EP. Haitopendeza. Lazima muache kwanza relax, amalize mambo yake ya uzazi. Akiacha tu tutafanya kazi. Si kwenye mache amefanya. Na sasa hivi ni ngoma ambayo imefanya vizuri. Imenipa hela nzuri. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba ni mwanamke ambaye namheshimu na anafanya vizuri. Ni mtu ambaye muda wote Shani ukisema leo tukafanye kazi na watu wataipokea kwa ukubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaishi. Lakini kikubwa kwa wasanii wengine ambao kwamba wakioa na wanaachana wake zao, wale ambao walikuwa ni wasanii, ni ile wao wasanii kwamba hawana msimamo. Yaani wasanii tukichukua tunakuwa hatuna msimamo. Je, nitaweza? Sasa mimi nikichukua brother nimechukua kwa sababu najiamini. Ya ndio kikubwa.
By the way, kuna clip tuliziona, ulimuapproach Follow, ukamapproach P-Boy, tutegemee wata perform siku yako ya ndoa au vipi?
Ya ile ni uzinduzi wa EP na ni ndoa. Ndugu zangu nimewalika, Follow ni mgeni rasmi, kaka yangu kama Vibo nimemwambia aje kushuhudia tukio na najua ni brother ambaye anaga mbaya na mdogo wake yoyote. Kwa hiyo naamini Follow Bugatti atakuwepo pale, lakini kwenye ku perform najua kwa heshima yao siwezi nikapenda perform kwa sababu ni watu ambao nawaheshimu. Kwa hiyo ukimweka Follow aje kwenye tukio lako afu aje perform unakuwa ni unamshusha heshima. Pibo aje kuperform kwenye tukio lako unakuwa unamshusha. Ina maana ni watu ambao wanatakiwa tu wanione ndugu yao nini nimeandaa. Basi. Kwa hiyo kikubwa tu wao waje tu kunitizama, lakini wadogo zetu ambao wanatakiwa sawa perform ni wale wasanii bado ambao wanajitafuta na wanatakiwa tuwape nafasi waoneshe kile nao walichonacho. Ndio kikubwa ambacho mimi nakijua. Lakini msanii kama Follow, Pibo ni watu wa kuheshimu, wape nafasi yao wakuangalie. Je, na wao wanaweza kujifunza nini ili na wao wafanye tukio kama hilo. Basi, yes.
Kwa kumalizia, ni lipi ambalo hatulijui kuhusiana na jambo lako la tarehe 9? Na unawaahidi nini watazamaji wa Alobo Vibes TV ambao wanatuwatch time hii?
Kikubwa nitakachowaahidi kwamba ndoa bado hajaona ndoa. Hey, wako mimi nataka niwahakikishie kwamba ndoa ipo. Kwa hiyo kikubwa msafara utaanzia hapa Makere mpaka unaingia kwetu.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa tu wajiandae watu wa kule, wakiona gari limeingia, wajue ni Nyago huyo. Utakuwa ni msafara wa rais brother. Kwa hiyo watu wajiandae. Mapikipiki atakuwa kama yote. Kwa hiyo wajiandae. Mimi nadhani kwamba mimi ni msanii ambaye sikuwagi na waangushi. Mimi ndo msanii ambaye ninadumu na nitaendelea kudumu kwa sababu siwaangushi kwenye matukio yangu. Na kikubwa tu wakae karibu na Alobo Vibes TV. Matukio yote atapata kwenye Alobo Vibes TV. Na tunachowaomba mweke live kwa sababu kuna ndugu zangu wengi wanataka wawe live. Muhape live. Kwa hiyo ndio kikubwa nitakachowaomba, lakini kikubwa mziki mzuri unakuja. Tunalenga kidunia sasa hivi. Mimi na mke wangu. Na mle ndani kuna ngoma langu nimeimbiwa na mke wangu. Kwa hiyo watu waendelee kusubiria mambo.
Kwako binafsi.
Mke wangu kaniimbia blaza. Kaniimbia ngoma, kwa hiyo watu wasubirie mke wangu ameniimbia nini. Yeah, ila wasichukie kwa sababu nikupenda. Mtu kapenda mwache. Yes.
Kwa hapa nyumbani hakuna producer mkali kama Speed Beat na hata kuja kutokea kama yeye. Uliandika hivyo kupitia status yako ya WhatsApp, sawa?
Hii pengine haujaona inaweza ikaleta ugomvi, utofauti kati yako wewe na maproducers ambao ulifanya nao kazi before?
Mimi kikubwa nikiongea kauli blaza nakupa wewe bidii ya kupambana. Kwa nini nimsifie Speed Beat? Cause anafanya vizuri. Kwa hiyo na wewe unatakiwa upambane na ufike kama Speed Beat. Mimi huwaga si mnafiki. Ukifanya vizuri bro unakuwa ndugu yako. Kabisa ndo nilivyo yani, mimi ndo nilivyo. Kwa nini nilienda kwa Speed Beat? Wakati before hapo sikuwa nafanya naye, yani zamani sikuwa nafanya naye. Lakini kwa sababu amefanya vizuri, ngoja niende. Kwa kikubwa mimi nachoomba tu ndugu zangu, maproducer ambao wamekutaniwa wapambane sana kwa sababu jamaa na material ambayo ni ya kisasa sana.
Okay.
Yaani mimi ninavyosikia EP yenyewe nimempa, yani kuna mangoma kabisa nilikuwa nimepeleka kwa maproducer wengine, lakini unasikia tu anavyo, huyu brother mbona ana vitu vipi? Fanya EP yote. Kwa hiyo nimempa yote. Kwa hiyo kikubwa tu na ameua, ametisha. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba Speed Beat amejipata kwa namna nyingine. Sababu kama ni estukizi pale tuna estukizi mdogo. Yes, naamini hilo. Yeah.
Sema mdogo wetu bwana, yani akipata mafanikio kidogo hawazi kujiongeza kwenye mziki wake, anachokiwaza ni kuongeza wake, anashindwa kuelewa kuwa wake hao hao watamfelisha kwenye sanaa yake. Wewe kauli kama hizo unapokutana nazo kitani, nini zinakusound vipi kwenye masikio yako?
Nilipoa mke wangu wa kwanza waliongea hivyo hivyo, mke wangu wa pili akaongea hivyo, mke wangu wa tatu, yani mpaka Zuu anaongea hivyo hivyo. Na bado nabakiaga kwa Nyago, lakini kikubwa Zuu ataleta mafanikio. Zuu atanifanya niende kidunia. Waamini.
Ataleta mafanikio.
Ataleta mafanikio naenda kidunia. Ndio ninavyowaambia kama utani, huu mwaka ni wa kwangu blaza. Vitu nilivyoviweka studio vikija kuachika. Labda ndugu zangu wanionee wivu wasinisupport. Najua kuna wabembe ukiwafanyia vitu vingine ambavyo sio vya upeo wao wanaanza kuchukia bure. Lakini naamini kuna ndugu zangu wengi waga kwenye nyuma yangu watanisupport. Yes.
Asante sana kwa time yako.
Asante blaza. Kikubwa tu tuishi na bango. Na bango kwanza.
Tuishi na bango, au sio?
Maana itapiga kelele hii, wasubirie wataona bro. Wanajua.
Asante sana. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV, behind the camera amesimama cha upole. Endelea kukaa nasi, endelea kukaa mkao wa kula, endelea kukaa kaa mtu hivi ukiwa na Alobo Vibes TV kwa kupata taarifa za kila wakati. Au sio? Tuishi zetu hapa hapa.